Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ndipo unaanza sasa kuwa tofauti, ama unaanza kutazamia mambo kwa namna isiyo ya kawaida ya ulimwengu huu. Tumepewa access ya kumpata Roho Mtakatifu kwa kumwamini Bwana Yesu, ambapo yeye Roho Mtakatifu Mungu akishakuwa ndani yetu, yeye ndio mwenye jukumu. Nimekwambia hakuna mtu yeyote anaweza kufanya kitu chochote, iwe mchungaji, iwe askofu, iwe mwinjilisti, iwe padri. Hakuna mtu yoyote anaweza kufanya kitu chochote yeye mwenyewe kumshawishi Mungu ili afanye jambo fulani, aidha ajibu maombi yake au afanye miujiza ama ishara za aina yote. Hakuna. Na ndio maana Bwana Yesu anasema wazi katika neno lake ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Ni baada ya kujiliwa na Roho Mtakatifu sasa, ambaye kimsingi yeye ni Mungu, na kama nilivyokuambia, Mungu hawezi kutenda kazi mahali ambapo hapana neno. Mahali pasipokuwa na neno, manake hapana laki ile kweli, kwa sababu kweli ni neno la Mungu. Kweli ni neno la Mungu. Sikiliza mpendwa, watu wengi sana siku hizi wamekuwa wakidanganyika na miujiza, wamekuwa wakidanganyika na watu kufanya ishara, huku wakipoteza kabisa ile kiu na hamu ya kujifunza lile neno. Neno ndiyo kweli yote. Miujiza isikutishe, ama mtu kufanya ishara asikutishe, ama mtu kutabiria asikutishe. Hata wachawi na waganga na wenyewe wanaweza kuona katika ulimwengu wa roho. Kama mimi hapa naona katika ulimwengu wa roho, naweza kuona katika ulimwengu wa roho kwa sababu Roho Mtakatifu Mungu yu ndani yangu. Roho Mtakatifu Mungu ndani yangu, na ninachokiona mimi hata mganga hawezi kukiona. Mimi naona kwenye ulimwengu wa roho, naona kwa mamlaka ya jina la Yesu, naona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata aliyekuwa katika giza lake, na yeye mganga au mchawi ana uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho kupitia giza lake. Ndio maana ukienda kwa wachawi au ukienda kwa waganga, wanaweza kutazama mambo ya rohoni wakapata kuyaona, na wao wamepewa access ya kuona mambo ya rohoni kupitia giza lao, yaani baba yao shetani. Maandiko anasema watoto wa Mungu ni dhahiri, wana wa ibilisi nao. Kwa hiyo duniani tumegawanyika, wapo watoto wa Mungu, yani wale ambao tuna uwezo wa kuona mambo ya rohoni kwa njia ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu Mungu anayekuwa ndani yetu, lakini nao pia wana wa ibilisi pia na wao wana uwezo wa kuona katika giza lao kupitia baba yao shetani, kwa sababu maandiko yanadhihirisha wazi ya kwamba watoto wa Mungu ni dhahiri, wana wa ibilisi nao pia. Kwa hiyo ina maana wapo watoto wa Mungu wanaweza kuona mambo ya rohoni kama mimi naona mambo ya rohoni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini pia wapo wana wa ibilisi ambao na wao wanaweza kuona mambo ya rohoni katika giza lao kupitia baba yao shetani. Kwa hiyo usitishwe sana na mtu kukutabiria mambo yako, mambo ya rohoni, ama mtu kukueleza au mtu kufanya miujiza fulani. Hivyo sio vitu ambavyo vinaweza wewe vikakusaidia katika kupata ufalme wa Mungu. Na nielewa vizuri, ufalme wa Mungu ni kupitia neno lake, neno ambaye ni Kristo, unampata Roho Mtakatifu ambaye kimsingi sasa Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi mahali ambapo hakuna neno. Sikiza nikupe siri, mahali popote ukiona kama ni mtu anafanya miujiza au anafanya maajabu, anafanya ishara, anatabiria watu, kama hakuna neno hapo mahali, na kuambia kweli ya Mungu ndugu yangu, mahali hapo hakuna uwepo wa Mungu. Kinachotenda hiyo kazi manake ni nguvu ya giza. Huyo mtu ni agent wa shetani moja kwa moja, kwa sababu Mungu anasema wazi kupitia neno lake, anasema kwamba yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiliza. Mahali ambapo hapana neno, Roho Mtakatifu hana anachoweza kutimiliza hapo. Kwa kifupi unaweza kusema kwamba mahali pasipo na neno hakuna uwepo wa Mungu hapo mahali. Anafanya nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu au Mungu amejikomiti kupitia neno lake. Anasema wazi kwamba neno langu si kama mvua au barafu iteremkayo, maana yake inapoenda hairudi. Yeye commitment yake ameweka kupitia neno lake, maana yake analitazama ile neno lake ili apate kulitimiliza. Hatazami huyu mtu anavyoomba na kulia, hiyo haimtishi Mungu. Hatazami huyu mtu anavyofunga anajitesa, hiyo haimtishi Mungu. Yeye analitazama neno lake. Mahali palipo na neno lake ndipo yeye Mungu anapotimiza, ndipo yeye analidhihirisha, kwa sababu Roho Mtakatifu jukumu lake huwa ni kudhihirisha lile neno likapate kuwa dhahiri. Ina maana kwanza huyu mtu ni lazima ampokee Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yake, amfundishe neno, amfundishe neno kama mwalimu, sawa. Akishamfundisha neno kama mwalimu, sasa baadaye amuongoze. Kama ni kujaribiwa, ni yeye anakuongoza, kwa sababu Mungu anasema kwenye maandiko yake kwamba hatowapa jaribu lililo, hatotupa jaribu lililotuzidi, lakini hata katika ile jaribu ambayo tunalimudu, baada tutuwekea mlango wa kutokea. Tunapompokea Bwana Yesu sasa hivi kuwa Bwana na Mwokozi wetu, Roho Mtakatifu Mungu anapokuwa ndani yetu Ana play ile ile part ya kutufundisha kwanza lile neno. Anatufundisha neno la Mungu, alafu anatuongoza katika kujaribiwa. Nia ya kutuongoza katika kujaribiwa, anataka sasa tuliapply lile neno alilotufundisha ili yeye akalidhihirishe kwa namna ya kulitenda wazi. Ndio maana pale Mungu anasema kwamba analiangalia neno lake ili aitimilize. Ina maana wewe kwanza lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, ufundishwe neno. Nimekwambia huwezi kufundishwa neno na mtu mwingine nje ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwalimu wa kweli yote. Yeye ndiye mwalimu. Maandiko anasema atakapokuja atatuongoza katika kweli yote. Ukiongelea kweli ya aina yoyote katika ulimwengu huu, yeye ndiye mwalimu ndugu yangu. Hakuna mwalimu zaidi ya Roho Mtakatifu. Hakuna mwalimu wa neno zaidi ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kumfundisha mtu mwingine neno akaelewa kwa namna inayotakikana nje ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kumwamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, ili Roho Mtakatifu Mungu awe ndani yetu, atufundishe neno, atupe maarifa, ili sasa tutumie lile neno likapate kutusaidia, kwa sababu tunapotumia lile neno sasa ndipo Mungu analidhihirisha, kwa sababu yeye analitazama lile neno ili apate kulitimiliza.